Rafiki yangu Sarafina, karibu.
Asante.
Siku hizi umenenepa, sio unakula nini jamani?
Kawaida tu rafiki yangu.
Kweli?
Kweli.
Haya, niambie za huko utokako.
Nzuri.
Haya, naomba shogangu uombe. Najua tu kijaga hapa hauna.
Ah?
Na uomba uombe na usubiri hapa saizi.
Mariam,
Mbe.
Mimi kwa taarifa nimezisikia kuhusu wifi yako, ameniambia kwamba wewe umemkataa mtoto wa mwenyekiti.
Sarafina, huo ndo umbea? Yaani huko tunaenda kukwazana. Hivyo mtoto wa mwenyekiti ni nani haswa hapa kijijini jamani? Eti naomba niambie tu huyo mtoto wa mwenyekiti, yaani imeshakuwa jua likichomoza ni Mariamu na Mashaka, jua likizama ni Mariamu na Mashaka. Yaani hamna hata kazi zingine tofauti, ni Mariamu na Mashaka, Mashaka na Mariamu, sio? Ana nini lakini?
Kwa vile anakupenda, maana asingekuwa akupendi asingefanya yote haya kwa ajili yako.
Wa upendo atakuwa yeye bwana.
Kwani yeye ni nani? Hivi rafiki yangu, kaka watu wanakufuatilia kila siku, kaka watu analia mpaka wako wamekufuata wewe. Kwa nini lakini unamkataa huyo mkaka? Ana kasoro gani lakini?
Sarafina, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Kama hauna umbea mwingine, yani hauna jambo lingine la kuzungumza mimi na wewe, bora kila mtu akafanye shughuli zake.
Lakini rafiki yangu, kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe. Na mambo ngapi tuliofanya mimi na wewe? Kwa nini kwa kitu kidogo tu hiki umekataa kunisaidia?
Unanikwaza. Yaani unanikwaza. Nikwambie tu.
Ila sio vizuri unavyofanya. Kumbuka kaka anakupenda. Anakupenda sana. Mbona unamfanyia hivyo?
Yaani tunapigaga umbea vizuri lakini kwenye hili ndugu yangu, unakuelekea siko.
Nikubalie na wewe. Mbona unafanya hivyo?
Sijawahi. Sijawahi rafiki yangu, nikarudi tena kwa vingine yani vya kunishawishi eti niwe na yule mshenzi mmoja yule Mashaka. Hey. Aha. Yaani kijiji mimi nakishangaa ni kimeshakuwa mimi ndoa kikao jamani. Kila kukicha ni Mariamu, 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 Mariamu. Mbona hawatoki jamani midomoni huyo Mariamu?
Kwa sababu anakupenda na maana anakuongea hivyo. Angekuwa hakupendi basi.
Haya, mimi ndo siko tayari hivyo mwenzoni, siko tayari kabisa.
Wewe sogea, sogea hapa. Huku ulikotoka hujakutana na kijana ambaye tumfukuza hapa kijijini?
Hapana, sijakutana naye.
Kuhusu Mariam?
Sijamuona.
Una hakika? Pita hivi.
Wewe. Kuni zako namwachia nani? Achukua kuni zako, potea hapo. Changamka.
Mashoga zanguni. Hivi amsikizi habari hapa kijijini za kuhusu mimi na huyo Mashaka?
Habari gani?
Eti mimi nikaolea na lile jibaba lile. Nilipeleka wapi?
We Mariam, kwanza ni mtoto wa mwenyekiti. Alafu ni handsome. Ningekuwa mimi ningemkubalia, wengine hizi bati nazililia.
Kwa hiyo handsome gani alokuwa nao? Mwanamume poa kama sketi ya solo, mwanamume mweusi kama usiku wa mabalaa eh? Shape imempinda kama sahani ya bati, nimpeleke wapi mimi?
No. Shogangu, na umezidi. Hata kama umpendi sio hivyo sasa.
Hello! Jamani, haya leo nipe umbea shoga, unakuja bana wewe kwa umbea huko.
Mariam! Mariam!
Nani? Nipo huku mbele, njoo.
Nani tena?
Subiri nitakaona tu.
Nani njoo?
Mariam, nimekutana na Mashaka akikuulizia wewe pamoja na yule kijana uliomfukuza asubuhi kijijini.
Nasemaje?
Mashaka huyu huyu.
Huyo huyo.
Hey, Mungu wangu jamani, kumekucha.
Wewe shogangu naye mbea mbea tu.
Sio umbea, yani ninachoongea ninamaanisha. Doines, una uhakika na yule kijana aliyofukuzwa leo hapo kijijini?
Ndio, na uhakika, maana alikuwa Mashaka na vijana tu wengine wengi.
Mungu wangu, mimi mtoto watu jamani. Ngoja, kuna sehemu nilikuwa nimemwacha jamani, naomba tu yani tunyanyuke tuende tukaambie taifa kabla Mashaka hajamkuta kule jamani, yakaa mengine. Na yaani umekaa tu usinyanyuke.
Poa, sasa sikilizeni. Unajua tumezunguka sana huo mlima na hatujampata mtu wetu. Sasa sikilizeni, inatakiwa tushuke kwa bondeni tukamtafute. Kingine inatakiwa tusambae, kila mtu aende njia yake. Sawa sawa, tuweza kuondoka.
Yaani jamani, sijui ameenda wapi. Tumemtafuta huko kote hayupo jamani.
Tutamuona tu.
Tutamuona wapi pale tumemtafuta hayupo. Huyo kaka naye. Alafu nilikuwa nimemwacha amekaa pale hata hayupo. Sijui ameenda wapi.
Acha basi.
Mimi nashangaa. Nilimwacha amekaa hapa.
Una hakika kweli ulimwacha hapa?
Ndio nilimwacha, angalia hata haya maganda jamani. Si hapa ndizi alikuwa hapa jamani.
Acha basi.
Ndio nilimwacha hapa.
Sili, sili, sili. Sili, sili, sili. Unaweza fichwa jambo lolote usijue.